Before Jamhuri, we were called to State House by the president. And I was not alone. We were there 25 people. I was not even the leader of the group.
Mtu mwingine amenishangaza sana jana ni yule pastor anaitwa Mark Kariuki. Na nataka niongee hapa leo hii bila kuogopa. Nataka niambie Wakenya, huyo bishop mliona kule State House akiwa amepeleka madikoni wengine hapo na mapasta wengine wale ambao wanamfuata wa kanisa yake ya Deliverance. Vile mliona wakicheka wakismile pale State House wakiwa mkutano na William Ruto. Hao mapasta ni wale waliitwa wakati William Ruto alishinda uchaguzi na akaapishwa, wakapelekwa State House, wakaambiwa ni William Ruto, and it is on record. These are not my words. William Ruto akawaambia wazunguke compound yote ya State House wakiongea na ndimi, watoe zile mapepo zilikuwa zimewekwa na serikali ya Uhuru, mapepo ya pombe na mapepo ya bangi. Wakazunguka huko wakiongea na ndimi. Baadaye William Ruto akasema ya kwamba hao mapasta watapatiwa kazi ya kuwa intercessors, wakuwa wanalipwa na ushuru yenu nyinyi wa Kenya. Ati kazi yao
I didn't organize the group. Me, I was among the people who were called to go. And you cannot be called by a leader and say no. So I went. As soon as we left that place, by the time I got to the office, I had started receiving calls. I took the first one. Hello, Bishop Mark. Umbwa wewe. Ng'ombe. So I put my hands on my head. There were no horns. I checked at the back. There was no tail. So I decided I am not a dog. I am not a cow. So what do I just go ahead and do what I'm supposed to be doing. So I picked my son. We were to come this way for the youth conference. And I'm with my son in the car, and the phone now they are now ringing the phones, and I knew any number that I don't know, that one is one of those abusive ones. Then it rang. I said, "Sichukue." I thought, ah, hao ni watu wa kunitukana, wachana nao. Hata nimeona namba yako na ya mama imekuwa circulated. Imekuwa circulated. Oh. So zikalia zikalia, nikamwambia, unataka kusikia vile mimi natukanagwa? Nikafinya. Hello, Bishop Mark Kariuki here. Kuku wewe. And then I put it off. And then may others come, others keep coming. And then you want to hear another one? Then I would press the phone and say, fake, fake, fake bishop, we fake bishop, we si mtumishi wa Mungu, hata mimi ni mhubiri. By the time I was getting here, simu yangu ilikuwa imejaa missed calls nyingi hivi. Sasa my son ndio sijui alifanya nini, sasa ikawa hazilii tena, lakini bado mpaka wa leo nikiangalia kwa simu yangu naonaga messages, nikizitafuta haziko, sijui mahali zilienda, lakini namba inaonyesha pale ziko, bado ziko kwa simu ambazo sikusoma. Sasa kama ningekuwa nimeweka imani yangu kwa social media, mungekuja kuniona hospitalini kweli kabisa na ndizi. Ungekuwa unakuja na ndizi na mayai ya boilo, unakuja kuniona hospitalini kwa sababu bishop ameshikwa na stress na depression na stomach ulcers kwa sababu ya kuitwa kuku na sina nini. So tuelewane, yale maono ambayo Mungu amekupatia ni ya kuattract attacks. Wacha niseme hiyo tena. Mungu akikupatia ndoto, ujue hivi storm iko, itakuja, na hiyo storm haiwezi kukumaliza. Ai, si tuelewe jameni, hiyo storm haiwezi kukumaliza.